Naitwa Rayson Foya, ni mkurugenzi wa fedha NBC. Leo tumekuja hapa Tandahimba tukija kabisa kuzindua kampeni yetu ya NBC Shambani ambayo inaendana na neno nasema NBC Shambani, wekeza ushinde. Ni kwa nini tunasema NBC Shambani, wekeza ushinde? Sisi kama NBC tunatambua kabisa kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu. Na tunajua kabisa kwamba serikali imewekeza sana kwenye kilimo na inaendelea kuwekeza, na ukienda na hii plani yetu ya 10-30 ambayo tunataka kilimo, uzalishaji wa kilimo ukue kuanzia kutoka asilimia 5 mpaka asilimia 10. Tumeona NBC tuje na kampeni hii katika kuendelea kuwahimiza wakulima katika kuendelea kufanya kilimo chenye tija, kwa sababu tunajua kabisa kilimo sio tu kwa ajili ya chakula, bali kilimo ni biashara na kilimo kinaleta ajira. Kwa ajira sasa hivi kilimo kinachangia zaidi ya asilimia 65 katika ajira za nchi yetu. Kwa hiyo NBC tumeona ni muhimu kabisa kuwekeza kwenye kilimo, na leo hii tumekuja kuzindua hii kampeni ili kuendelea kuwahimiza wakulima wa Tandahimba na Newala kuendelea kufungua akaunti na kuwekeza hela zao na benki ya NBC ili waweze kuendelea kukua katika uchumi. Na katika kufanya hilo tumekuja na zawadi mbalimbali katika hii kampeni, na hizi zawadi zinaendana kabisa na masuala ya kilimo. Tuna zawadi kubwa kabisa ambayo ni trekta mpya kabisa ambayo itatoka. Vile vile tuna pikipiki ambazo zitatoka pia kwa wakulima na AMCOS, na baiskeli ambazo zitashindanishwa kwa wakulima. Na vile vile tumekuja na pampu ambazo zitasaidia wakulima katika kumwagilizia dawa kwenye mazao. Kama niseme tu kwamba NBC tunaendelea kufanya hivyo ili kuendelea katika kusapoti uchumi wa nchi hasa kwenye kilimo, na tuko tunaendelea kufanya hivyo, na sio mara ya kwanza hapa Tandahimba, ni mara ya kwanza kuja hapa, lakini tumeshaenda mikoa mingine, tumeenda Mbeya, tumekwenda Mtwara pale mjini, tumefanya pale na mikoa mingine, na tuendelee kufanya hivyo katika kuendelea kuhamasisha kilimo nchini.
Daima karibu nawe.